Nakuru ni kuwa serikali ya kaunti hiyo ya Nakuru imeitaka shirika la wanyamapori kuachilia maboti ya kuvua samaki yaliyokuwa yameshikwa mwaka jana baada ya kuvua samaki katika mto Nakuru bila idhini. Kaunti hiyo sasa imeitaka makubaliano na koti ili maboti hayo na injini zirudishwe kwa wavuvi. Kazo Jefwa anaeleza kwa kina.
Jana wavuvi wa ziwa Naivasha walifurushwa kwenda Nakuru baada ya kupungua kwa samaki. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Nakuru, Lee Kinyanjui, kufungwa kwa maboti hayo kumekuwa pigo kubwa kwa wavuvi na familia zao. Hivi sasa makubaliano na shirika la wanyamapori yanaendelea ili wavuvi warudishiwe maboti yao.
Nataka kuhakikishia tumebakisha tu kidogo to have all those boats released. Tunaelewana? Kwa sababu boti ilifanya makosa na wale hata walienda huko Nakuru kutafuta samaki, walienda huko ili waweze kulisha watoto wao, si kuiba, si wahalifu. They are not criminals. They are just Kenyans who are seeking bread for their families.
Kinyanjui ambaye anatetea kiti hicho cha ugavana na tiketi ya Jubilee amedokeza kuwa mipango ya ujenzi wa kitovu cha mto Naivasha unaendelea. Kisha aliongeza kuwa kuchelewa kwa ujenzi huo wa mamilioni umesababishwa na kuongezeka kwa maji kwenye ziwa hilo.
Kwa tukitaka kutengeneza kitu inaitwa waterfront hapa Naivasha. Mnajua waterfront ni nini? Tununue eka karibu 200 ya shamba, alafu tuweke benches, tupande miti mahali beach, watu wote ambao wanaweza wakakuja. Lakini tumekuwa na shida kubwa kwa sababu sasa hapa lake ilianza kwenda juu mahali hata ni Mungu alisaidia. Kama tungekuwa tumetengeneza tungekuwa chini ya maji sisi wote, si ndio? Kwa sababu lake inafanya nini? Nakuja juu. Lakini tungetaka wale wamepata nafasi ya kwenda Mombasa, mnajua vile ninamaanisha, pahali ambapo kunaweza kuwa na vibanda na nini huko, na pahali kunaweza kuwa na meeting kama hii, tunakutana kwa beach, si kwa shamba ya mtu binafsi, bali ni ile ya county ama public land. Kwa hivyo hiyo mipango iko, lakini vile lake ilianza kwenda juu, tukaona heri tungoje itulie, manake unaweza tengeneza na siku yake ikuje iwe overtaken by the water.
Katibu wa chama cha wavuvi wa ziwa Naivasha pia amemwomba gavana Kinyanjui ashughulikie kuachiliwa kwa maboti hayo haraka iwezekanavyo. Alidokeza kuwa ziwa hilo ni tegemeo la wengi na kufungwa kwa maboti hayo kumeathiri familia nyingi.
Tunaomba ya kwamba tumepitia mbinu nyingi na umetusaidia kutupatia Bwana Gishina. Bwana Gishina akatuelekeza kwa Bwana Kiogora CEO Environment. Lakini kuna kitu moja imebaki ambayo ningeomba hata kama mkutano haijaisha, najua utaifanya, kupigia Director General.